Kwingineko, kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea Londiani iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na kuwaacha zaidi ya wengine 30 wakiuguza majeraha, serikali kupitia mashirika husika itarejelea udhibiti wa mwendokasi wa magari, iezeke mafuta ya barabarani, matuta ya barabarani
Matuta na alama zifaazo za barabarani pamoja na kuwahamasisha wanabiashara kutoka masoko yaliyoko pembezoni mwa barabara katika eneo hilo.
na alama zifaazo za barabarani bila shaka.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliyezuru eneo la tukio hilo amesema serikali za kaunti kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa zinafaa kuanza utekelezwaji wa hatua hizo ili kuepusha matukio ya ajali kama hiyo katika siku zijazo.
Soko na biashara ya rejareja itaondolewa kutoka road reserve, ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko, ili tuondoe ajali ambayo itafanyika kama hizi katikati ya barabara penye watu wanafanya biashara.
Tutaenda kuangalia hayo matakwa ili tuone venye tutasaidiana kwa mambo ya kufanya postmortem. Kuna mambo ya hospitali na kuna mambo ya mazishi na vile vile kuna mambo ya kuangalia ili tusikuwe na janga kama hii tena kwa hii sehemu.
Huwa tuna ajali mingi mingi sana. About 1 or 2 years ago, there's a day we lost 40 people pale chini. So it justifies the case. That's why unaona tumekuwa tukizungumza hii mambo ya hospitali yetu ya referral. You can see there is no hospital apart from Kericho town, ama watu wapelekwe Nakuru ama Eldoret.